Yako kiongozi.
Safi kabisa bwana.
CCM oye!
Oye!
Hapa tupo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kinondoni, Ande Mwise. Unaambiaje leo? Naona umekuja kujumuika na mwenyekiti wa mkoa kushiriki mapokezi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Mpango, pia ndio mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam.
Sahihi kabisa.
Unawaambiaje? Unajisikiaje wana Kinondoni, wana Dar es Salaam, unawaambiaje?
Kwanza kabisa nasema kwamba namkaribisha sana Mheshimiwa Dr. Philip Mpango kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam, yani kwa niaba ya kata ya Kinondoni. Sisi jana tulikuwa tuna maadhimisho kuelekea maadhimisho ya miaka 46, tulikuwa tuna shughuli mbalimbali za kijamii ambazo tunazifanya pale Kinondoni. Yote ni kwa ajili ya kusherehekea sherehe hii ya kuzaliwa ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia nimejisikia furaha sana kuona kama mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Dar es Salaam, Dr. Philip Mpango kukutana na wana Dar es Salaam kwa pamoja, akitaka kushare nao mawazo mbalimbali, lakini kuna vitu vingi ameandaliwa kwenye mkoa huu. Kwa hiyo tunamkaribisha sana sana sana, akakaribie sana mkoa wa Dar es Salaam, akaribie Kinondoni.
Kwa nini akaribia Dar es Salaam na unawaambiaje? Maana tunafanya utekelezaji mwingi. Unajivuniaje katika serikali ya awamu ya sita katika kata yako Kinondoni? Nitajia vitu vitatu tu ambavyo vimefanyika ndani ya serikali hii ya awamu ya sita ambayo inaendeshwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sahihi kabisa bwana Hafizi, kiukweli kwenye kata yangu kuna vitu vilikuwa ni jambo la kusimuliwa, vitu vilikuwa ni historia. Lakini kwenye awamu hii ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, sasa hivi nimepata shule ya sekondari na ninavyokuambia sasa hivi watoto wako darasani wanasoma, wameshaanza kusoma.
Niambie wewe.
Lakini pia nimepata hospitali, sio zahanati, nimepata kabisa kituo cha afya ambayo itafanyika shughuli mbalimbali kubwa kabisa, nitasaidia hata kata jirani, japokuwa nilikuwa nimechelewa kupata huduma hizi, lakini kwa sasa hivi nakwambia nimepita watu wote.
Tu.
Kwa Daktari Samia Suluhu Hassan namshukuru sana, na waziri wa afya wote wametushushia hela za kutosha pale kupitia mbunge wetu wa jimbo la Kinondoni akizitetea hoja zile bungeni na akaja akawaomba hela zikapatikana, na sisi tumepata leo shule, tumepata hospitali, lakini pia tuna barabara zinaendelea kujengwa sasa hivi ninavyokuambia, kutokea Biafra kwenda Best Bite barabara inajengwa kiwango cha lami, lakini kupitia Kinondoni shamba kuna kiwango cha lami, lakini hata hii chuo kikuu ya Biafra wamekatiza kiwango cha lami. Ninavyokuambia kwamba serikali ya awamu ya sita kwa upande wa kata yangu naamini inaendelea kunitendea haki na tuko pamoja.
Naona Mheshimiwa Idris Ngatiche diwani wa kata Kinondoni atafurahi, maanake alikuwa analalamika sana hata ile barabara ya Togo, lakini sasa hivi Togo imekuwa nzuri, hakuna kero ya mafuriko. Unamzungumziaje pia mheshimiwa diwani wako?
Mheshimiwa Idrisa Saidi Ngatiche, kwanza ni mzao wa Kinondoni, kwa hiyo shida na matatizo ya Kinondoni anayajua kwa kuyaishi. Kwa hiyo ameweza kuyawasilisha hayo kwenye halmashauri ya wilaya na kupitia madiwani na kupitia mbunge, wakahakikisha kwamba fedha zinatengwa, zinaombwa na zinatengwa, zinakuja kata ya Kinondoni kuhakikisha kwamba kata inaenda sawa sawa na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Unawaambia wapinzani mwakani serikali ya mtaa watulie tu, ni kura zote kwa chama cha
Chama cha Mapinduzi, yani wao wasubiri tu, kwa sababu kwanza makao makuu yako kule, lakini hawajawahi kushika dola. Tunawaambia safari hii hawawezi kushika dola na wala hawatagusa kupitia serikali ya awamu ya sita.
Huyu ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Kinondoni, mwenyekiti kijana kuliko wote mkoa wa Dar es Salaam.
Sahihi kabisa. Naam.
Asante sana.